Atukuzwe ainuliwe Mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua, na kusalimu kwa jina lake takatifu ambao unaitazama ZumaridiNews TV. Mimi ni Yohana Gervas, niko na Mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua, ikiwa leo ni Jumanne ya Januari 23 mwaka wa 2018, takriban siku 2117 tangu nguli wa filamu hapa nchini Tanzania Steven Charles Kanumba kupata kutoswa katika bahari ya shetani na kutoka katika sura ya nchi ambapo wanadamu tulijua kwamba amekufa, lakini mashuhuda wamekwisha kutushuhudia kwamba Steven Charles Kanumba Mungu amekwisha kumkomboa kutoka kuzimu, yupo anaishi kama mimi na wewe, na wamekwisha kumuona na kuzungumza naye. Na siku ya jana Mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua, alitujuza, aliongea naye kwa simu kwa mara ya kwanza wakiwa wako kwenye maombi kwa kupitia simu ya Felista, lakini Steve Charles Kanumba alikuwa amepiga kwa kutumia namba yake. Kikubwa zaidi na maajabu makubwa yaliyotokea mahala pale, mtu aliyekuwa akinyata na kusema nataka nimsikilize Steven Charles Kanumba akajibu hapo hapo kwamba mimi ndiyo Uncle JJ, mwingine photocopy, mwambie huyo ambaye anataka kunisikia, mwambie mimi ndiye, na kama haamini basi akae hivyo hivyo bila kuamini, kitu ambacho kilishangaza zaidi kwamba mtu huyo yuko wapi. Lakini baada ya kuingia kwenye maombi ni kwamba Steven Charles Kanumba baada ya Mungu kufurahishwa na maombi yale, alimchukua Steven Charles Kanumba akamuingiza ndani ya mwili wa Dorcas Ibrahim ambaye ni Mama Petro, na Steven Charles Kanumba akapata kuzungumza mengi. Hivyo siku ya leo utakwenda kujua, je, Steven Charles Kanumba hayo mengi ambayo aliyozungumza, miongoni mwa hayo ni yepi ambayo aliyazungumza? Utukuzwe Mfalme Zumaridi.
Amina mtumishi.
Mfalme Zumaridi, umetujuza kwamba jana kwamba Steven Charles Kanumba alichukuliwa akaingizwa ndani ya mwili wa Mama Petro akapata kuzungumza vitu vingi, lakini siku ya jana hatukufanikiwa kuvizungumza. Ni vitu gani hivyo ambavyo alivizungumza? Anayetutazama anatamani kuvijua, maana tuishia tu kwamba kuna vitu vingi alivizungumza.
Yaani siku hiyo baada ya kuingia sasa yeye ndani ya mwili wa mtumishi wa Mungu Mama Petro, kwanza cha kwanza kabisa ambacho alichokiongea, alianza kauliza hicho ambacho jana sikukiongea jana.
Ndio.
Alianza kauliza akasema kwamba tabirini, mimi si manabii. Tabirini, na hapa miongoni mwenu kuna manabii ambao mko mahali hapa. Hebu sasa tabirini mimi ni nani? Umeona? Yaani kabla hajaongea ile mambo yote ambayo niongea jana.
Ndio.
Aliuliza kwamba tabirini mimi ni nani? Umeona? Ninyi miongoni mwenu manabii. Kwa hiyo nabii mmoja hapo hapo ainuke aseme mimi ni nani? Unaona? Bana kipindi hicho tulikuwa hatujamjua ni nani. Na manabii wakatetemeka wakaogopa kwamba waseme ni nani. Maana hata katika ufahamu wao, katika fikira zao hakuzani kama hakujua wala kuzani kama Steve anaweza kateremka ndani ya bodi la mtu. Kwa hiyo wakatetemeka tu wakasema nani Elia? Nani Isaya au Kristo au nani? Maana wamezoea kwamba watakatifu wanatoka mbinguni wanashuka ndani ya miili ya wanadamu. Unaona? Basi wakashindwa wale manabii kujibu kama yeye ni nani. Baadaye mwenyewe akajitambulisha sasa yeye ni nani? Ni Uncle JJ. Baada ya kujitambulisha kama yeye ni Uncle JJ, baada ya hapo ndo akaongea ile maneno ambayo niliongea jana mahali hapa.
Ndio.
Baada ya hapo akatuimbia wimbo.
Ndio.
Umeona? Kwanza kabla ya kuimba wimbo alitoa ujumbe akasema kwamba jamani, naomba mniombee sana. Majini yananivuta. Umeona? Majini yananivuta. Naomba mniombee sana kwa sababu majini yananivuta niende wapi? Niende ujinini. Umeona? Yananifuatilia kila ninapotembea, yananifuatilia, yananivuta. Naomba mniombee, na ndio maana huwa napenda kuwafuatilia katika vikundi vyenu vya maombi. Kwa sababu ninapokuwa katika vikundi vya maombi inakuwa mimi ni afadhali yangu mimi. Nikiwa nje na eneo la maombi nafuatiliwa sana na majini kutoka ujinini. Akiwa anaongea yuko ndani ya mwili wa mwanamke, roho yake kama jinsi nilivyoongea jana, ikiwa ndani ya mwili ya mtumishi wa Mungu anaitwa Mama Petro au Mama Joshua, umeona, kwa jina lingine.
Ndio.
Basi baada ya hapo akatuambia naombeni mniombee sana. Mniombee sana katika mnapoingia katikati ya maombi. Naomba msiache kuniombea kwa sababu mapepo majini yananifuatilia kunipeleka ujinini, kunirudisha kule nilikotolewa. Nisaidieni mniombee. Basi tukamwambia tukuombee saa ngapi? Niombeeni sasa hivi tu, yani sasa hivi tu mwanze kuingia kwenye maombi kabla mimi sijatoka humu kwenye huu mwili.
Ndio.
Kwa hiyo tulianza kumuombea pale pale, tuliomba jamani, aisee mbingu hii ilishuhudia siku hiyo. Yaani nilipotamka hivi tukapata uchungu mkubwa ndani ya roho zetu. Tulipata uchungu wa hali ya juu. Tuliomba, tuliomba, tulivunja na yeye akiwemo ndani ya mwili. Kwa hiyo yeye tukaungana naye akiwa ndani ya mwili. Tukaungana naye tukaomba, tukavunja mapepo majini, tukawa tunapiga, tunavunja majini, tukavunja. Yaani tukawa manabii waliokuwa mle katikati ya maombi, wale manabii ambao waliohudhuria maombi, wakaanza kuyaona kabisa majini hivi. Mungu akawafunulia. Akawaonyesha sasa, angalieni jinsi huyu alivyo na vita, ana vita kubwa sana huyu, mnapaswa mpiganie, muombe kabisa ni katika roho na kweli. Maana bado huyu roho yake bado haijajua vizuri kweli.
Kama jinsi alivyokuwa alikuwa duniani, alikuwa mambo mengi ya kidunia. Kwa hiyo mnapaswa msogelee karibu kwa habari ya maombi, mkabidhi. Muona manabii sasa unaambiwa kwa sauti ya Mungu katikati ya maombi. Yaani tuliomba mtumishi wa Mungu, tuliomba. Utukufu mkubwa ulishuka, yani alivyotamka hivyo kama ase huyu asije akarudishwa, maana tumemhangaikia kumtoa kule, asije akarudishwa. Tuombeni katika roho, roho zetu tuzimimine mbele za Mungu, tusiombe kwa mizao kwa unafiki jamani. Hii ni kazi ambayo ametupa. Umeona? Basi tulimwombea kwa muda mrefu, ndani kama masaa 3. Tunamwombea tu yeye. Baadaye mwishoni akasema mwenyewe yatosha, mwishoni. Baadaye aliposema yatosha yeye mwenyewe akaanza sasa kuniimbia wimbo mimi.
Ndio.
Sema Mfalme Zumaridi, mchungaji, naomba nikuimbie wimbo. Akaimba sasa. Akaanza kutuimbia, akaanza sasa kuimba. Naomba ni wote wana maombi sikilizeni, naomba niimbe kabla sijatoka kwenye mwili kwenda kwenye mwili wangu. Naomba niwaimbie kwanza wimbo wote, mwimbie mtumishi wangu hapa aliyenitoa pamoja na nyinyi wote wana maombi mlioko mahali hapa. Akaimba sasa, akaanza kuimba wimbo wastahili mfalme, wastahili mfalme, ulikufa msalabani niokolewe, wastahili mfalme. Akanishika kabisa mkono hivi. Umeona? Akaanza kuimba, akanishika mkono, akaanza kuimba, akaimba. Baada ya kumaliza kuimba akasema nashukuru sana kwa maombi, endeleeni kuniombea. Msiache kuniombea. Vita nilionao ni kubwa sana. Endeleeni kuniombea. Basi baadaye akatuaga, akashika mkono waona maombi yote, akawakumbatia, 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 akawahagi, akawahagi, akawashika mkono wote wana maombi wote. Wote. Yaani wana maombi walifurahi, tulimshukuru Mungu maana ilikuwa ndio mara ya kwanza kabisa Steve kuteremshwa ndani ya mwili wa mwanadamu na kuongea na sisi. Kwa hiyo tulifarijika sana, hata wale ambao walikuwa hawajawasiliana kwenye simu, ina maana walifurahi sana hata wenyewe kusikia, yani kusikia tu kama mimi ndiye. Na pia akatamka yale maneno yale niliyoongea jana na yale niliyoongea leo, alitamka siku hii, alitamka siku moja. Basi baada ya hapo
Amina. Samani, kabla tujaendelea mbele, turudi darasani kidogo utufundishe, maana watu huko mataifani wanajua aliyekufa msalabani ni Yesu.
okay.
Pengine labda alivyoimba kwamba wewe ulikufa msalabani na watu wanakuona uko hai na hakuna tukio lolote ambalo ushawahi kutungikwa kwenye msalaba wa kimwili. Nini ambacho kinachomaanishwa hapa?
Yaani hapo yeye alikuwa anamaanisha ni mateso nilionao mimi, sio msalaba kama msalaba.
Okay.
Yaani jinsi ninavyohangaika kumpigania, huo nimeubeba msalaba wake wa kumkomboa. Maana baadaye nikuja na mimi mwenyewe nilisema Yesu ndiye alikufa msalabani. Mungu akanielewesha. Sio hivyo wewe, maana wewe ndio umemkomboa. Msalaba ndio msalaba ambao mimi Mungu nilivyompa huo wimbo nilimpa mimi auimbe pale. Wala yeye hakujua naimba nini pale. Unaona? Yaani nilimpa mimi Mungu kuimba wimbo, lakini maana yake ya wimbo msalaba ni yale, yani jinsi nilivyokubali kuchukua kuvaa mateso kwa ajili yake, kumuombea kwa nguvu kubwa, kumkomboa. Ina maana nimebeba msalaba wake. Muone nimeubeba ule msalaba. Ina maana yeye alikuwa katika hali ya matatizo, kukimbizwa na majini. Huo ulikuwa ni msalaba wake.
Ndio.
Umeona, ulikuwa ni msalaba wake wa kukimbia kimbia, mara kimbia huko. Maana alikuwa bado hajaletwa kanisani kukaa pale.
Ndio.
Baada ya Mungu kumleta kanisani kukaa pale, ndio akapumzika na majini ya kukimbizwa. Lakini kipindi kile alikuwa bado hajaletwa bado kukaa pale kanisani kwenye ulinzi zaidi.
Amina.
Umeona? Kwa hiyo ule ulikuwa ni msalaba wake, jinsi alikuwa anafukuzwa, analala nje, anapigwa mvua, aisee, amepata mateso. Alikuwa ananyeshewa mvua kila mkaukia.
Amina. Nini ambacho kiendelea sasa baada ya siku hiyo?
Baada ya siku hiyo sasa, baada ya siku hiyo akaaga, jamani, kwa herini, niko pamoja na nyinyi, na kuanzia sasa mnapaswa kujua nitakuwa naambatana na nyinyi katika maombi. Kila mnapokuwa katika maombi mjue mimi nipo. Hata kama Mungu hajawafunulia mkaniona hivi, mjue mimi nipo katikati yenu. Hata kama Feista hajapata neema siku hiyo ya kuniona hivi, mjue mimi nipo. Kwa kuanzia hapo sasa tukawa tunajua tunapotembea tuna Kanumba. Tunapotembea tukawa tunajua kabisa, mpaka tukawa tunamwachia na kiti. Labda tumekaa kwenye maombi hivi, kwa hiyo tunajengana kwanza kabla ya kuingia kwenye maombi, tunaacha kiti wazi cha kukaa Kanumba. Tukiangalia sio na kiti tu, hakina mtu, lakini yeye yuko pale. Na mkimaliza na mkiomba, yaani dakika za mwisho anaingia tena ndani ya mtu anajitambulisha. Mimi Stephen Kanumba nilikuwa pamoja nanyi. Anaondoka kwenye mwili.
Amina. Labda tofauti na ishara ile ya kupiga simu katika kuhudhuria kwenu kwenye maombi, tofauti na hii kuingizwa ndani ya mwili wa mtu, labda kuna vitu vingine ambavyo aliwahi kuvifanya ambavyo pia vilikuwa vinatambulisha uwepo wake.
Vingi mno mtumishi wa Mungu, kwanza tukianza kuvieleza hapa hata mwaka mzima tunamaliza. Hata mwaka tunamaliza tunaongea story, hatutaki story zote tuzimalize.
Amina.
Nataka tubakize utamu. Hata yeye mwenyewe akija kuja au mtu yote akatokea kakopi hapa. Sisi bado tuna mengine mengi mengi mno kibao.
Ambayo aliyafanya Steve. Nakumbuka kuna siku moja nyumbani kwangu huku.
Ndio.
Sasa hapo alikuwa ameshahamia kwangu.
Mm.
Hapo alikuwa afukuzwa na majini. Kwanza nirudi nyuma kidogo. Samahani ndugu mtazamaji, naomba nirudi nyuma nisivuke point.
Amen.
Kuna kipindi alinipigia simu akiwa bado hajakombolewa. Yaani bado Mungu hajamtoa kule kumleta kanisani.
Ndio.
Akapiga simu ile binti akanikimbizia simu. Yaani yeye alikuwa anipigia simu yangu mimi. Alikuwa anapiga simu tu ya Felista. Felista alikuwa anatembea naye mimi sambamba. Kwa akipiga tu simu anirushie ile simu.
Ndio.
Mtoto wako hapa anapiga. Kwa baada ya kupiga ile simu akaniambia, mtumishi wa Mungu. Yaani moja kwa moja akaelewa kwamba naongea mtumishi wa Mungu. Yaani ilikuwa ndio zake. Mpaka mimi nilimzoea. Hata sijajitambulisha lakini ameshajua anayeongea ni nani.
Mm.
Nichukue hiyo simu nikaipokea. Baada ya kupokea ile simu akaniambia, mtumishi wa Mungu, naomba waambie wana maombi waniombee. Majini tena anifukuza, majini anikimbiza. Yaani alikuwa anaongea kwa na hema. Nasikia kabisa kwenye simu anakimbia.
Mm.
Unaona? Naomba mnisaidie niingie kwenye maombi, ingia, ingia. Nisaidie tena. Anaona kabisa ni kwenye simu akaongea dakika tano ile simu akata. Nikawakusanya wana maombi, tulikuwa kanisani tumejaa, ni jamani, jamani Steve anavutwa jamani. Tukimbia jamani, tukaingia kwenye chumba cha maombi. Tukaanza kuomba, tukaanza kuomba, tuliomba, tukavunja, tukakamata, tukateketeza. Dakika kama nusu saa akapiga tena simu. Baada ya kunipigia simu nashukuru. Majeshi yamesambaa, yeye alikuwa ananikimbiza, sasa hivi niko huru. Nikamwambia sasa mwenzangu uko wapi?
Ndio.
Tuambie basi kwa tuje tukufuate ingawa tukusalimie tukuone. Akasema mimi ni yani kwa kweli mpaka nilicheka. Niko matembezini huko. Matembezini wapi? Ah, nenda kwenye shughuli za watu huko nimeajiriwa. Nikasema hivi huyu ana akili? Nikamwambia hivi wewe au bado akili zako hazijakaa sawa? Nani akuajiri wewe ambao mtu ambaye umeshaondoka duniani? Na wanajua wanadamu dunia wamekuzika. Ah, kwenye kazi za watu, shughuli za watu mjini kati hapo ni Mwanza. Nenda kwenye shughuli za watu. Wewe niambia, naomba basi uniambie. Ni shughuli gani ambayo unaifanya? Ni shughuli gani ambayo unaifanya? Ah, ipo tu siku utaijua ni shughuli gani unaifanya. Yaani mpaka yani watu wote pale tulishangaa. Huyu anasema ameajiriwa na nani? Nani kamwajiri hivi au bado ufahamu wako hujakaa sawa kwenye akili anaropoka tu? Mungu ndiye akaniambia sasa. Sasa hiyo hiyo sauti ya Mungu.
Mm.
Akili yake bado haijakaa sawa. Bado mimi Mungu sijamtakasa vizuri, kwa hiyo anaweza karopoka, anaropoka tu, umeona. Baadaye tena yani siku hiyo tupigie simu na nyingi nyingi. Baadaye tena akapiga simu. Fedha akanirushia. Akaniambia kwamba Zumaridi, akaita kabisa jina. Kita Zumaridi, ninaomba mnapoingia katikati ya maombi, naomba mniombee Mungu anitoe.
Mm.
Alisema kabisa, naomba mniombee Mungu anitoe hii hali, na mimi siipendi kukaa hivi. Sipendi kabisa. Naomba mniombee kabisa katika maombi yenu. Mungu alifanyaje? Anitoe mimi ni wanadamu wote wanione mimi ni Uncle JJ, wanione wanadamu wote duniani. Hii hali ya kukimbia kimbia kuna huku nimechoka. Mapepo mara nifuate majini, mara wapi kama lakini nalalaga wapi? Nalalaga tu huku mjini huku katikati huku nalalaga tu sehemu yote nalala. Iwe ni wapi ni mitalo nalala tu iwe wapi? Kwa sababu kwa nalala kwenye mitalo sije tengelewa kanisani ulale kanisani hamna, bado sijaruhusiwa kuja kulala hapo. Umeona? Bado nalala tu ovyo ovyo. Kwa kweli tuliumia. Yaani niliposema kwa tunalala kwenye mitaro nalala sehemu yote ile. Roho yangu iliniuma sema jamani. Analala kwenye mitaro jamani ukae jamani Mungu. Mungu sasa mngao mlete kanisani. Tukawa yani baada aliongea hivyo ongea hivyo. Akakata simu. Alikuwa kaongei kwa muda mrefu. Akakata na simu nikawashirikisha jamani anasema tena lala popote. Tena mara kwenye mitaro lala sijui wapi. Jamani tumsi Mungu ingawa amlete maeneo ya wapi? Hata yani na kipindi kile tulikuwa tunajenga kanisa mtumishi wa Mungu. Tulikuwa tumesimika mahema tu, mahema tumeweka mahema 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 yale ya shilingi 20,000 hema moja. Kwa tumeweka mahema kama 6 pale kanisani. Tulikuwa tujajenga kanisa kabisa. Na pale kanisani paka peupe. Umeona? Kwa kuna nyumba tu ya yule itulizie eneo hapa, ile nyumba ambayo mpaka sasa hivi iko hapo. Pale pale kwenye sementi paka uwanja ni kubwa kitu tumeweka mahema tumesimika. Mimi nikawa nawaambia Mungu akimleta hata humu ndani kwenye hema ili kusudi ampe ulinzi. Umeona ulinzi kamili jamani. Sasa hata kata tanga tanga paka lini jamani huko? Mungu msaidie. Tukaanza kufanya maombi Mungu amlete. Mungu akasema kwamba huyu ana remote. Hawezi akatulia sehemu hii. Hawezi akatulia sehemu moja, huyu atawadanganya. Paka remote ile mtolee. Ile remote ndio inafanya azurure hivyo, mara yuko wapi, mara yuko wapi, mara yuko wapi. Na hapa alipo anatembea mpaka Ulaya. Kupitia ile remote alionayo. Maana ile remote alionayo ni remote ya zile nguvu. Nguvu zikula alikokuwa. Kwa hiyo alitoka nayo kule. Kwa natakiwa ile remote muiombee mpaka mimi Mungu nimtolee. Umeona? Mkishamtolea ile remote, hapo ndo atakaa, hapo nitamleta kanisani. Lakini sasa hivi nikileta kanisani hawezi akatulia, maana ana zile nguvu. Ombeni kwanza zile nguvu zitoke.
Huyo ni Mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua, ametujuza makuu yake na maajabu ya agano lake hili la saba, ambapo yanatimiza usemi ambao umeandikwa katika Biblia, ukimtafuta Mungu katika kweli na roho atakuonesha magumu na makubwa ambayo hauyajui. Na haya ya Mfalme Zumaridi ni ambayo ni makubwa ambayo mimi na wewe tulikuwa hatuyajui, tumeyakuta katika ufalme wake yeye. Tumeishia ya kwamba Stephen Charles Kanumba alikuwa na remote ambayo pia Felista itujuza kwamba kipindi alipokuwa akitaka kutoka sehemu moja kwenda eneo jingine alikuwa na kidude cheusi ambacho kwa kikibofya, ghafla Stephen Charles Kanumba anapotea, anakuwa ametoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine. Na Mfalme Zumaridi mamlaka Bwana Mungu chini ya jua ametujuza pia Mungu alimwambia kwamba ana remote ambayo inamsafirisha kutoka eneo moja mpaka eneo jingine, kwa hiyo hawezi akatulia sehemu moja. Kwa hiyo Mungu akasema inabidi wafanye maombi ili kusudi Stephen Charles Kanumba apate kunyang'anywa au kutolewa remote ile, ili kusudi aweze kutulia akae katika hekalu takatifu, maana alikuwa anaishi sehemu yoyote ile. Kwa hiyo hatujajua siku atakapotoka yeye mwenyewe muhusika, pengine atatujuza, huenda hata kuna siku alikwenda kwa Nigeria, kuna siku alala Morocco na kadha wa kadha. Hayo ni siri yake yeye mwenyewe, kwa sababu pengine labda Mungu hakuweza kuyabainisha. Mimi ni Yohana Gervas, tukutane hapo siku ya kesho Jumatano ya Januari 24 mwaka wa 2018. Bye bye.